Mwaka huu 2021 inaonekana utakuwa ni mwaka busy sana kwa wasanii wa WCB. Unafahamu wameanza vizuri sana. Rayvanny ametoa albamu yake Sound from Africa, album kali sana ambayo ina ngoma 23. Na hii ni albamu yake ya kwanza kabisa. Na naweza kusema katika wasanii ambao ukimtoa Diamond, katika wasanii wote wa WCB yeye ndo kama kafungua uwanja wa kutoa album, au vipi? Lakini pia Mbosso naye anapanga kutoa albamu yake, na nakumbuka nimezungumza naye siku kadhaa tu zimepita, anasema kwamba mwezi huu wa pili hautaisha, albamu yake itakuwa tayari imetoka. So ni msanii wa pili huyu kutoka WCB ambaye anakuja na albamu yake. Sasa hiyo kama haitoshi, LavaLava naye ametangaza kutoa EP yake kwenye siku ya Valentine, ambapo ameweka cover kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa inaonyesha moyo umejeruhiwa ama umechomwa kisu. Alafu kwenye caption ameandika kuna muda mapenzi huwa machungu kama shubiri. Alafu ameweka emoji za broken heart, amemalizia kwa kuandika Valentine EP. So hii ni EP ambayo ataita Valentine. So maybe inaweza ikatoka kwenye Valentine yenyewe ama ikatoka kwenye msimu huu wa mwezi wa pili, kwa sababu kama unaofahamu huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa wapendanao. Kuanzia tarehe 14 hapo kuendelea, basi ni msimu wa Valentines. So ni mwaka mzuri sana kwa mashabiki wa WCB kwa sababu wasanii wao ndo hivyo. Rayvanny kashatoa, Mbosso naye anakuja na album yake, LavaLava na EP. Kwa hiyo ni ubizi mkubwa sana ambao unauona kwa mwaka huu kwa mashabiki zao kwa kuweza kupata burudani hizi nyingi kabisa kutoka kwa wasanii wao ambao wanawafuatilia na kuwapenda. Au vipi? Comments zimekuwa ni nyingi sana hapa kwenye post ya LavaLava, wengi of course wakitamani kumuona LavaLava anatoa EP yake. Ukikumbuka mwaka jana hujawa mwaka mzuri sana kwake kiperformance, na alikiri hiyo wazi kabisa. Umekuwa ni mwaka ambao kazi nyingi ambazo amefanya hazikupata nafasi kubwa ya kupokelewa vizuri zaidi, au sio? Ingawa tunafahamu ngoma yake ya mwisho ambayo ameitoa na Diamond Platnumz bado sana ni ngoma ambayo at least iliweza kumrudisha na kufanya vizuri sana. So tutegemee mengine makubwa pengine kwenye EP yake hii. Kwa hiki ambacho amekiweka hapa, inaonekana kwamba ataimba mapenzi zaidi, ama itakuwa ni EP ambayo inazungumza mapenzi kwa kiasi kikubwa sana. Itakuwa na ngoma ngapi? Nadhani hivyo ni vitu ambavyo tutakuja kuvifahamu ama yeye mwenyewe atakavyoamua kuweka wazi zaidi. Lakini so far ufahamu kwamba LavaLava anakuja na EP yake ambayo itaitwa Valentine EP, na mwezi huu wa pili tena Mbosso naye anakuja na album yake, au sio? Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.